Ndugu zangu, naomba niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Mimi ni diwani ambaye nilikuwepo katika baraza lililopita la madiwani. Wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, miaka mitano, 2015 2020, nyinyi mlifanya maamuzi ya kuwapa halmashauri wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo, na 2020 mlifanya maamuzi mpaka 25 kukipa nafasi Chama cha Mapinduzi. Naomba kwa dakika hizi tano niseme tofauti ya halmashauri ilipokuwa chini ya ACT Wazalendo na halmashauri 2020 25, na mimi nikiwa diwani, tofauti yake ni nini? Ndugu zangu, halmashauri ilipokuwa chini ya ACT Wazalendo 2000, CCM oye! ACT Wazalendo, samahani, naomba radhi kwa kukosea. Halmashauri ilipokuwa chini ya ACT Wazalendo walikuwa wanakusanya milioni 130. Naomba utulivu wa masa. Walikuwa wanakusanya milioni 130 kupitia mapato ya ndani. Nimekosea, ni kitu cha kawaida. Sisi tulipoingia katika halmashauri hii tumeweza kukusanya milioni 410 kwa mwezi mmoja. Unaweza ukaona tofauti ya halmashauri wakati sisi tunaipokea 2020 ikikusanya milioni 130 na sisi sasa hivi tumeondoka inakusanya milioni 410. Nachokusudia kusema ni nini? Halmashauri chini ya CCM tumeweza kujenga miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani ifuatayo. Upande wa zahanati tumeweza kujenga zahanati zisizopungua 6 au 8. Kitongoni kule kwangu tulijenga zahanati ya milioni 130. Hapa Bangwe Kamala tulijenga zahanati. Machinjioni Ujiji tulijenga zahanati. Rubuga tumejenga zahanati. Nikitaja zote nitamaliza muda. Lakini wao katika miaka mitano hawakuweza kupitia mapato ya ndani kujenga zahanati hata moja katika kata za manispaa yetu. CCM oye! Wananchi wa manispaa Kigoma Ujiji, naomba muondoke na hizi rekodi kwa umakini. 2015-20 hicho chama cha Mazambarau waliweza kujenga ofisi moja ya mtendaji wa kata katika kata hii ya Bangwe alipokuwa akitoka kiongozi wao wa halmashauri au mstahiki meya. Sisi wakati wetu madiwani wa CCM 2020 2025 tumejenga ofisi za kata zifuatazo. Tumejenga ofisi ya kata Kitongoni, tumejenga ofisi ya kata Rubuga, tumejenga ofisi ya kata Kasimbu, tumejenga ofisi ya kata Katubuka, tumejenga ofisi ya kata zisizopungua 8 au 9. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu mlipowapa dhamana wao na mlipotupa dhamana sisi CCM muone tofauti. Lakini katika